Church. Tunakukaribisha katika kipindi cha ibada ya leo, na naamini ya kwamba Mungu anaenda kukubariki. Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya neema hii. Ninapoenda kulisoma neno lako na kufundisha, ukawabariki wapendwa waliepo nyumba hii asubuhi hii na watazamaji wetu wanaotazama maeneo mbalimbali kwa utukufu wa jina lako. Nimefunga roho zote kinyume na masaa haya, kinyume na ibada zetu, kinyume na vipindi hivi, katika jina la Yesu Kristo. Ninaalika uwepo wako ukatawale ibada hii tangia mwanzo wake mpaka mwisho, kwa utukufu wa jina lako, na ni katika jina takatifu la Yesu tunaomba na hata kuamini, amen. Basi fungua pamoja nami kwenye kitabu cha Luka 14 mstari wa 34. Nataka niseme karibu tena katika ibada yetu. Mungu ni mwema, ametusaidia. Tuliachana tukiwa sote na tumerejea tukiwa sote. Moyo wangu unalibariki jina la Mungu. Asubuhi ya leo nataka niseme ni kuhusu being useful in the kingdom of God. Kuwa wa faida katika ufalme wa Mungu. Katika maisha yetu ya kila siku, kila mtu anaponunua chochote ama anapo acquire anything, kinachomtuma kukitafuta ni thamana ama value na faida yake. Na Mungu pia alipokuokoa wewe ukafanyika mtoto wake, kuna vitu ambavyo Mungu anategemea kuona vikitokea katika maisha yako kanisani na katika maisha yako ya kila siku, katika kutenda kazi wako, katika kazi yako ya nyumbani, kwenye kazi yako ya kule nje, kanisani na hata kwenye jamii. Mungu anataka kuona kitu fulani katika maisha yako, na ndio maana the Bible says alikupurchase kwa damu ya bei. So value yako inategemea ulinunuliwa na nini? Ulinunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. So Mungu amekuokoa uwe nini katika nyumba ya Mungu? Why did God save you? Kwa nini Mungu amekufanya mtoto wake? Kwa nini Mungu amekutoa katika dunia ya kufa na kukufanya mtoto wake ili uishi maisha ambayo unaishi leo? Mungu ametuokoa ni kwa sababu ana sababu na maisha yako. Na ukishaelewa sababu hiyo, utakuwa wa faida katika ufalme wa Mungu. I want to agree partially that we are saved to go to heaven. But before we go to heaven, what are we doing with our salvation? Kabla twende mbinguni. Maana kama lengo kubwa la kuokoka ingekuwa ni kwenda mbinguni tu, mtu angekuwa anaokoka asubuhi na jioni anakufa na anaondoka. Lazima kuna sababu nyingine. Kando na kwenda mbinguni, kuna vitu ambavyo Mungu anataka umfanyie na maisha yako haya ambao shetani alitumia kufaidisha ufalme wake. Amen. Sote tuna historia ya maisha yetu. Mungu ametutoa katika mazingira different. Wengine walikuwa walevi, wengine walikuwa waizi. Kila mtu ana historia ya maisha yake, ya kwamba Mungu alinitoa katika maisha ya namna hii. Sasa swali letu asubuhi ni kwamba Mungu alikuokoa ili uwe kanisani na uwe na faida gani kwenye ufalme wa Mungu? Because I believe there are no passengers in the church. All of us are workers. Hallelujah. There are no passengers. Mtu ambaye anaingia na luggage yake na kuiweka pale juu na kukalia kiti chake na kufunga safety belt yake na kuvaa maski yake na kungojea aambiwe na kondakta, shuka tumefika. Hapana. Sote tunaingia gari hili na Mungu ana biashara na maisha yako, na Mungu ana biashara na maisha yangu. Ndipo mwandishi mmoja akasema, watendakazi ni wachache lakini shamba ni kubwa. Mungu amekuokoa ni kwa sababu kuna kazi anataka uifanye. Mungu amekuokoa ni kwa sababu anataka kutumie ili uwe wa faida katika ufalme wa Mungu kwa jina la Yesu. So there are no passengers. All of us are workers in the kingdom of God. Let's go to the Bible. Some have preached it concerning maybe character, and I'm dealing with that. Your usefulness in the kingdom of God. The Bible says the last two Verses of chapter 14, Luke. Salt is good, but if the salt have lost its savor, wherewith shall it be seasoned? It is neither fit for the land, nor yet for the dunghill, but men cast it out. He that hath ear to hear, let him hear. Chumvi ni kitu chema. Chumvi ni kitu chema. Wakati nataja chumvi katika mawazo yako, kuna vitu viwili naomba viingie. Jambo la kwanza, chumvi hutunza. Chumvi huwekwa kwa chakula kutunza ili kwamba visiharibike kwa haraka. Umeweka hai sana. Chumvi hutunza. Wakati unaweka chumvi kwa chakula, ina extend expiry period yake. Sasa Mungu ametuokoa na anatufananisha na maisha ya kuokoka kama chumvi. Je, maisha yako katika ufalme wa Mungu yana ladha? Are you useful? Hey. Hallelujah. Ask your neighbor for me. Are you useful? I want to dispute here. I want to dispute with somebody here. Wapendwa, mambo ya kuokoka na kuwa a good Christian for Sunday services iliisha. Mungu anakutaka umtumikie. Mungu anataka ladha yako, ladha yako isikike kwa majirani, ladha yako isikike kazini, ladha yako isikike kule umezaliwa. Watu wakisikia ukitajwa ama maneno ya kinywa chako yawavutie watu. Hallelujah. So God created us to be useful in the kingdom of God. Are you useful? All of us in the church must be ministers at one level or the other level, in one way or the other way. Yaani usiwe Mkristo ambaye kanisani hauna kitu unafanyanga. Hauna. Usiwe mlokole ambao unaenda kibada na hauna kitu unafanyanga. Na inakuja katika fikra zangu hii kwamba positions in life carry privileges. Positions in life carry privileges. Hallelujah. Is that true? Positions in life carry privileges. So kitu unachofanya kanisani kina privileges zake. Huduma yako kanisani ina faida yake. Kutumika kwako kwa nyumba ya Mungu kuna faida yake. Every minister in the government akona security. Huh? Akona security details. Akona house allowance, commuter allowance, hospital insurance, pesa ya driver, gari ya serikali. This is a package that will only be given to somebody because of the position, not because of the name. Are you getting me? Church, are you together? Now, if the world knows how to honor positions, what about the church? What about God? Mtu akifanyika leo president, mtu akifanyika leo rais, namba za simu zinabadilishwa, boma yake inakuwa state house, wapishi wanabadilishwa, kuvaa kwake kunabadilishwa, mshahara wake unabadilika. Kama dunia inajua kufanyia watu wake, Mungu ni zaidi. Mungu ni zaidi. So Maria sema wewe ni chumvi, na nimesema moja ya vitu viwili kwa chumvi ni ladha. Wewe ni ladha. Mungu anataka ukishaokoka Hiyo ladha ya ujana wako isikike kanisani. Na watu, kazi ya chumvi, chumvi ikitajwa, jambo la pili, chumvi ni preservative. Chumvi inasababisha taste. Chakula chochote kinapikwa leo kinawekwa chumvi ili kiwe na ladha. Ladha. Haleluya. So Biblia inapotaja chumvi imetaja preservative na imetaja ladha. Maisha yako ya ulokole lazima iwe na ladha. Ladha ni the way you carry yourself. I don't reject. Haistaki kuwa na shida na vile mtu anataka kuishi. Lakini so long as the way we live doesn't promote the kingdom of God, it's like an expired salt. I don't want to disagree. I sitaki kukataa ati unaweza kuvaa vile unataka, unaweza kuishi, unaweza, lakini so long as chenye unafanya katika uhuru wa kukifanya. Haleluya. Ndio Paulo anasema nimeruhusiwa vitu vyote, lakini sio vitu vyote vinanifaidi. Kwa hiyo ninaviangalia sana vitu vya faida kwa maisha yangu. Hey. Ibada Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo dunia inafanya, kuna vitu ambavyo mataifa inafanya, na kuna vitu ambavyo our friends. Sikatai kuiga, lakini je, vinabakisha ladha ya maongeo yako mwanangu yanabakisha ladha? Tabia tulizo nazo, vile tunavyojiweka kazini na kwa ploti na kanisani, bado ina ladha. So maandiko inasema na ladha ya chumvi ikipotea. Mfano, ukisikia Biblia imetumia mfano wa kitu, be very very sensitive. The Bible doesn't use anything for an example. Chumvi hainanga dawa ikiexpire. Chumvi ikishaharibika haiwezi, huwezi kureverse taste yake, huwezi. Tafsiri yake ni kwamba unaweza kuwa kanisani hata ukaanguka, ukitaka kuanguka anguke, ukafanya dhambi na pastor wako kama mimi nikakupenda na nikakurejesha, lakini je, Mungu atakuaminia kama mwanzo? Halo, haleluya. Nitumie mfano practical. Ukioa mke wako ambaye ni wa ndoa, ukikosana wiki anaenda kwao. Akienda kwao hiyo wiki unasikia ameenda kuolewa kwingine. Unaenda unamrudisha. Tena mnakosana, anaenda anaolewa na bwana mwingine. Huyo mama akiamua kurudi kwa sababu ana watoto kwako, unaweza kumwamini? Ha? Naomba majibu tu pole pole. Unaweza kumwamini? Wacha tuseme ameenda kuja mara tatu. Mke wako tu mmewachana na akaenda kwao. Na kwa sababu hamjaongea mrejeshane, kipindi cha wiki mbili mmeachana, hata hujafuatilia, unasikia ameolewa. Huyo mama akitoka kwa ile ndoa ameenda hivi, anaweza kuja tu kwako direct. Naomba majibu. Anatoka tu kwa ile mwanaume mwingine, atile pia amemkosea, sasa amemkosea. Sasa nakuja kwako tu. Sinawezekana? Ni rahisi. Ni rahisi. Ladha ikiharibika, ladha yako ya ulokole ikiharibika, unaweza kuwa mlokole kanisani, lakini Mungu hawezi kukuaminia. Ndio maana wokovu wako Bwana, utetemekee wokovu wako. Dhambi sio rafiki yako. Dhambi sio rafiki yako. Dhambi sio jirani Niko kwa Catholic kama niko Shalom. Yaani hivi nyinyi hii church hakuna mtu anachukia dhambi. Na anasema dhambi ni baya, na amenyamaza tu. Kumbe kuna wenye dhambi.
Dhambi ni jeneza.
Narudia tena. Haleluya.
Usichezee maisha yako. Usichezee uhai wako.
Mimi niko na gari. Niko na gari. Hiyo gari nimeipaki pale nje, nikitaka nitaienda kuiendesha. Nisipoitumia itakaa hapo. Maisha yako ni tofauti na gari. Maisha yako Mungu ameweka ndani ya mwili wako. Ukigongesha ni wewe umejigonga. Ukigongesha
Wewe umejigongesha. Kama ni panel beating, sio si itapigwa, ni gari itapigwa. Lakini habari za maisha yako, ukijigongesha panel beating, unapigwa wewe. Maisha yako mikononi mwako. Ukigongesha, ukijiendesha vibaya, unaingia kwa mtaro mwenyewe. Ukilose control, wewe ndio una roho. Maisha ambayo unaishi wewe leo
yako na ladha. Jesus. Kuna rafiki yangu anapenda kunikumbusha sana, ananiambia pastor, message zako hizi si mzuri na ni mhubiri, kwa sababu hazikusanyi crowd. Hizi message hazikusanyi crowd. Mtu wa Mungu, maisha unaoishi vile unavyoyatumia
si kwa hasara ya pastor wako.
Walokole mtoke kwangu ya kufuatwa fuatwa na wachungaji. Uliongea na nani? Ulilala wapi? Unafanya nani?
Ukigongesha ni maisha yako. Ni maisha yako. Ishi maisha ambayo unayafurahia. Wokovu si kuvumilia. Tangu niokoke, I wish kungekuwa na kamera tuwekewe picha zangu pale. Wewe angalia maisha yangu ya miaka 15
na uniangalie leo. Kama hauna uhakika na kile nasema, unaweza kuargue formula lakini huwezi kupingana na results.
Unaweza kushindana na formula nimetumia, lakini huwezi shindana na matokeo. Ni watu wawili tofauti. Kama Mungu amebadilisha maisha yako, ni kweli anaweza kubadilisha maisha yako ukijitunza. Mwambie jirani yako jitunze. Mwambie mwingine jitunze. Bakisha ladha yako. Bakisha ladha yako.
Kimbia kwa duka hapo. Uniletee ndizi moja. Wanauza mandizi hapo kwa duka. Kimbia hapo leta ndizi moja nitakulipa. Nasikia kuna ndizi nikipita. Ile imeiva vizuri. Inaitwa ukubwa. Leta ndizi, nasikia kuna ndizi.
Maisha yako unaiwekaje? Bado una ladha. Kuna watu wanaangalianga maisha ya wengine wenu hapa, anakuambia kama Mungu amekusaidia wewe, basi huyo Mungu ni wa kweli. Kuna watu wanashikiliana sababu basi ukiongea kama Pastor John ameokoka, kwani Mungu anaweza. Ladha yako isiondoke. Maana kuna watu wamesema injili imetukanwa kwa sababu ladha imetoka. Kuna watu injili imedharauliwa kwa sababu ladha haipo. Hata wazazi wake
hawamwamini na wokovu wake. Anaenda kanisani na wazazi wananihurumia. Wazazi wangu watu wengine hapo wananihurumiana sana. Nasema jamani, huyo pasa ana kazi. Kweli Pastor Ratori, Mungu amsaidie. Sasa mimi ukinisumbua sumbua usifikirie ati mimi ndio nakuvumilia. Maana wazazi wako wamekupeana kwangu na wananihurumia sana. Sasa kwa sababu mimi ndio nimewekwa hapa kama mtumishi wa Mungu, last hope, nisikize.
Nisikize. Umekuja nyumba hii una kiraka tayari, umepigwa kiraka na dhambi. Umepigwa kiraka na mtu. Umekuja garage, tulia, tulia. Nimesema ukigongesha umejigongesha. Hapa ni panel beating. Tutanyorosha kunyorosha. Ukitoka nyumba hii kama ulidharauliwa utaanza kuheshimika. Kama ulichekelewa hawatakuchekelea. Waliona ufai waone una heshima, waliona si chochote waanze kukutamani. Haleluya! Kubakisha ladha.
Thank you. Watu wakikuangalia wanaona kuna kitu kinafanyika. Watu wakikuangalia wanaona value. Hata wachungaji lazima tuweke viwango vya wokovu tunavyohubiri kwa tabia na maisha tunayoishi. Ukiangalia mchungaji asihubiri injili ya watu kwenda mbinguni na ana tabia ya shetani. Hata wachungaji, maisha unaohubiria watu wayashuhudie kwako wewe, ili kile unachofanya kiingie ladha. Bado una ladha. Wale unafanya kazi nao, wakati mnaongea huko nje, si kazini, maneno yenye unaongeanga.
Unajua kuna watu hapa nikikutana ukiwa kazini unaendanga tu off. Nikikutana tu nao ukiwa kazi sasa ile ya anawe yani unasuka tu ndani. Sitaki mstuke mstuke. Isingi free. Kama kuna kitu unafanyanga penye siko na nikiwa unashtuka ninakuambia wewe unaenda jehanamu. If what you normally do when you are alone cannot be done here, it is
taking you to hell. Uishi maisha ambayo si sura mbili, uwe na sura moja. Hata wale unafanya kazi na wao wajue umeokoka na wewe ni serious man, wewe ni serious lady, wewe ni serious boy, wewe ni serious girl, wewe ni serious believer. Hallelujah. Kuna vitu ambavyo tunakutana nazo, lakini watu watakushangaa, wewe ni pastor ama si pastor.
Nilienda mahali fulani, nilikuwa na huyo nimetuma ndizi. Nilikuwa nanunua mafuta fulani ya kutumia. Mchana kwa chana walikuwa pale, hey, karibu. Siku hizi maduka ya Bungoma ina wasimu mwingi sana. Ukienda kwa duka mtu ana wafanyikazi 5 ndani na 10 nje. Wa kuvuta watu waingie wanunue vitu. Roho ya Waluya ya wivu. Mtu ako na duka ameandika jina hapo, jina ya duka. Tena umeweka watu nje. Ingieni, ingieni, ingieni. Hapa ni bei nzuri, hapa hakuna kitu. Una waste resources zako bure.
Nimefika tu kwa mlango,
msichana mmoja amenyosha mkono. Eh, na nywele yako. Wewe. Wewe. Unashika nywele gani? Ati kwani kuna nini? Nikamwambia wewe. Mimi sio rika yako. Sijakuja kutafuta girlfriend yako. Unaona sura ya mtu akushikwa kichwa hapa? Ati wale wenzako wakasema, kwani unaniangalia? Sikizeni. Kama mnashikanga wanaume hapa, mmefukuzia mwenyewe kazi kasi. Shika nywele yangu. Umeshika nywele yangu. Kuna vitu vyote lazima viguswe, vitu vingine unatumia macho tu. Umeenda, mimi naitwa Pastor Tony. Wewe ni msichana utaolewa. Kijana anakusalimia hivi. Asa shika mgongo, umeweka anapeleka kwa kifua. Unafikiria hii mwili? Hii mwili iko na vitu vinaitwa communicators. Communicators kwa vinaitwa hormones. Na kuna female hormones and male hormones. I'm a scientist. Kuna female hormones. Ukichukua huyu ndugu mwingize kwa room usiku uchi na mwanamke mwenye bila mtu na waguzane hivi bila kujuana, mwili wake utamwambia the person in this room is not a man.
Any man who has feelings for another man is abnormal. Any woman who has a feeling for another woman is abnormal because they are female hormones and male hormones. Akanyosha mkono akasema hiki kimchana kimechanganyikiwa, kinataka kuangusha hormones za kichwa na zina mwenyewe. Yaani mimi nilioa, kichwa yangu ilioa, nywele ilioa, masikio ilioa, tumbo yangu ilioa, miguu yangu ilioa, mikono yangu ilioa, makucha yangu ilioa, na kila kitu kilioa. Sijabakisha mahali pa mwanamke mwingine, iwe kwa tumbo, iwe kwa mgongo, iwe kwa miguu, sijabakisha mahali pa kushikwa shikwa. Wale wageni wa nyumba hii, sikugombana na gombana na hubiri. Asante Pastor Paul.
Sasa leta kamba tena. Funge hii dish. Maana usaidie kamba, nataka kukula nikitoa moja moja nikihubiri kidogo nadondoa hivi zihanga. Wageni amen.
Nikamwangalia sana, sitaji jina ya kazi yako kwa sababu ya kuiprotect. Nikamwambia mimi sikuswagi mahali popote.
Unasikia baba? Hii macho yako ni Bwana ya Beta. Mdomo yako ni Bwana yako. Yaani Bernard ni wewe. Si
Mwambie jirani yako ni chumvi. Pastor nipatie ushauri. Mwambie jirani yako ni chumvi.
Haya, sasa nataka kuanza kukula
Kwa raha zangu hapa.
Pastor Paul kuja ufanyike hana. Huyu ananga shida na kitu. Simama hapa, ujifanye ile duka umenunua. Sasa hiyo ni ndizi. Umeona hiyo ndizi? Wangapi wanapenda? How many of you love bananas? Now, mimi nakuja kwa duka nataka kula, nisimwambie nataka kula nikihubiri. Alafu nakuja. Hii ndizi. Hii ndizi. Ai. Hajaiva vizuri, naondoka.
John anakuja.
Pia anafinya finya. Imeshikwa sana.
Pastor Abonya anakuja.
Ikifika jioni
Hii ndizi hautauza, lakini haikuwa imeharibika. Niambie jirani yako usikubali kufinywa finywa. Mwambie mwingine, mwambie usikubali kufinywa finywa. Zote ni ndizi, lakini hii haijaoza, haina wadudu, lakini imefinywa. Mwambie jirani yako imefinywa finywa.
Robert kule hii imefinywa.
Ani vile unaichukia chukia kwamba si ya kulika, ndio vile watu wanatuangalia tukibesi na tabia zetu. Jiweke kama chumvi, ikisha finywa finywa, hata walioifinya wanaidharau, hata walioifinya wanaikanyaga, hata walioifinya wanakosa kuiheshimu. Wanangu, nimekuja nihubiri Injili. Usiwe mtu rahisi rahisi, usiwe kijana chipuchipu. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Usiwe chipuchipu, usiwe chipuchipu kama chipuchipusi, usiwe chipuchipu. Weka viwango. Nipate vijana wangu nyumba hii wanaosema baba, tumekataa, tunaweka viwango. Sema ninakataa kwa chipuchipusi, sema ninakataa kwa rahisi rahisi, sema ninakataa kufinywa finywa, sema ninakataa. Hata waliofinya hiyo ndizi hawawezi kuikula. Sifinywe finywe.
Na hata hiyo kitu penye Mungu aliweka ni wewe mwenyewe unapeananga, maana lazima ufungue miguu. Mungu ameweka mahali penye imefinywa ni Rift Valley.
Lazima mwenyewe upanue miguu yako na uteremshe kifuli wewe mwenyewe, sio shetani, sio majini, sio pasta. Ninaongea na watu leo, Bwana amenituma nikwambie, acha chumvi yako iwe na ladha, acha chumvi yako iwe na ladha, acha chumvi yako iwe na ladha, acha chumvi yako iwe na ladha.
Saidia ndizi yangu usikula. Hata Roba amesema hakuna vitu vya kufinywa finywa. Sasa mama, madam, help me please. Can you return this banana in its original form? It cannot go back. Once imefinyika inakuwa ni matope. Mungu anataka kanisa liwe na ladha.
Ukipita barabarani watu wakikuona wanasema huyo mama ni no nonsense, huyo ni mtoto wa Ratori, ni mwana wa Salomo, hana vituko vituko. Kama una mizaha tafuta mtu mwingine, kama una michezo tafuta mtu mwingine. Huyo ameokoka na si wokovu ya jina, anamaanisha hana.
Ndizi ya pili walifinya ya kwanza, mwenyewe akasema usiguse, don't touch. Don't touch my bananas. If you are buying, just choose stand. What happens? Kama ni mtu mbaya ataanza kugombana.
Lakini magombano yake haitaharibu position ya ndizi. Maneno yake haitaponya ponya ndizi. Maneno yake haitafinya finya ndizi. Ukiweka viwango utaitwa jina, ukiweka viwango utaitwa majina. Nasema ukiweka viwango utaitwa majina, lakini wanaokuita majina wakiwa na shida ya ndizi watakukula wewe.
Nilikuwa mshirika wa kanisa iko na watu 5000. Ukipata kanisa iko na watu 5000, ratio ya makanisa ya kiroho, wamama ni 4000, wanaume ni 1000.
Wamama wanakuanga wengi. Sasa unaweza kujaza wasichana walikuwa ngapi? Na sijaoa hapa, sijaoa Viki, sina mke. Na hiyo kanisa ya wasichana na wamama 4000. Sikuwahi kuwa na girlfriend, sikuwahi tongoza msichana hata kufanya ushirika na yeye, kwa sababu nilijua kuna jina ninabeba, kuna ushuhuda ninabeba, kuna ushuhuda ninabeba. Mtu wa Mungu, nisikie niseme maneno haya. Ndoa si ngono, ndoa sio sex, ndoa si ngono. Kuna zaidi ya ngono, kuna zaidi ya mapenzi, kuna zaidi ya Mr. N. Mwanaume ambaye anataka kulala na wewe si bwana yako, sio bwana.
Hebu ambie jirani, Daniel anasema weka viwango. Wale ambao mliwahi kufanyiwa michezo, unaweza sema dadi ningekujua mapema singejipata. Hebu nikusaidie kama hujui. Kama hujazaa, ukizaa before uolewe na uolewe, the man who will marry will never trust 100%. Hata hivyo kuamini mara 100. Mtu akikuwa ukiwa na mtoto mwenye si wake, anaweza vumilia, lakini hawezi kukuamini Jamani, nasema kweli tu.
Asili. Ndio shida yangu, nasema kweli. Kuna kitu kinapoteanga. Ndio maana nasema wale ambao hamjafika pale, Bwana wasaidie. Na wale mmefika pale, Mungu wa nyumba hii atalipea pasti yako, atalipea pasti yako, atalipea pasti yako mwanangu, atalipea pasti yako. Nasema atalipea pasti yako, nasema atalipea. Tuwe chumvi.
Hata kazini kwenu ukisikia watu wanaanza vituko, wanaambia ni hatuwezi kuongea fulani akiwa hapa. Maana huyo ni mtu wa church. Anajidai na hiyo kanisa yao sana. Anajidai sana na huyo pastor wake. Sikia anasema ati kanisa yao sijui nini, hizo kanisa zao ndio wanajifanyanga ndio ni kama wanaendanga mbinguni. Hiyo kanisa anajifanya sana ni kama hiyo maneno unaongea inakuhati. Inakuhati kwa nini? Inakuhati kwa nini? Na unafanya what is true? Why do you want to compromise your standards to please men who will never save you? Chupi. Nikawa naongea na binti moja. Akaniambia, baba mtumishi wa Mungu, nimekuona kwa TV. Mimi wale watu wa TV wanakuja hapa, hawakuja kwa sababu inafurahishanga watu. Watu wa TV wanakuja hapa because wanasikia nahubiri injili haina michezo. Akaniambia, mtu wa Mungu, nakusikiza na injili yako haina michezo. I want to talk. Nikamwambia, what's happened? Akaniambia, nimeoa mke, tumekaa miaka 7 tuna watoto. Karibu miaka 7 8. Baada ya kukaa, yule mke wangu, no mama anatuma sasa, huyu bwana yangu mimi sishiriki kanisa yao. Nimeenda kushiriki kwa kanisa yao maana nimeolewa huko. Yule bwana mwenye alisimamia best man wa kanisa yao. Sasa tulipokaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, akasema kwa sababu sizai kwa kanisa yao wanasaidiananga kulima mashamba. Sasa akamwambia nitakuwa nakuja mchana ninamsaidia saidia huyo ndugu yangu ili kama usiku imekataa, nani anayejua mchana inaweza mea. Hapana. Inafanyika. Sasa akasema huyo jamaa akakuja kwa sababu ni mgeni wa kanisa hajui nini inaendelea. Basement akaanza kulimanga shamba polepole. Amelima miaka mingi. Mzee wake analima usiku na anapanda na imei. Basement analima mchana na anapanda na imei.
Sasa alipo nikasema, mtu wa Mungu, nitafanyaje? Kuna shida ine. Shida ya kwanza, akiambia mume wake alikuwa analala basement, kwa nini ulikubali? Shida ya pili, akiambia kanisa ndoa ya huyo basement inavunjika maana mke wake ako kanisani. Shida ya tatu, wokovu umeenda. Shida ya nne, wataongeleshanaje mume wake na basement wake? Mtu wa Mungu, ladha ikiondoka utaishi kwa uongo uongo, utaishi kwa kudanganya danganya, maana huwezi kuficha uongo kwa kuongea ukweli. Uongo unafichwangwa. Ladha, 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 weka ladha yako. Kuna vile dunia inatuitaka, ukiweka ladha yako, kuna vile dunia inatuitaka majina. Ukifanya vitu vilivyo sawa, wale wanakuchukia watakuita majina. Nilipokuwa najenga nyumba yangu, kuna wahubiri walikuwa wanasema kanisani, wanasema Pastor wa Shalom Anaibia watu pesa. Hiyo kanisa ukienda utafilisika. Nani mchungaji hataki kuwa na boma? Lipomaliza kujenga imewatoa jasho kuambia washirika wao watoe ya nyumba, na walisema nyumba ni kuibiwa. Kama kuna kitu kizuri kinafanyika na si cha kwako, usikipige tu kwa sababu sio cha kwako, kubaliana nacho.
Watu wameng'ang'ana. Mimi nikiwa tu hapo kwa balcony. First floor. Nilikuwa nataka kuweka third floor, lakini nikajiambia nikizeeka sana nitashindwa kwenda huko juu. Na ni vibaya kuwa na mali yenye watu wanakula ukiona. Hiyo yenye nimejenga hiyo hapo hiyo, hata nikishindwa nitafunga kamba, nitakuwa nakupa tu. Banga. Mali ni mbaya sana. Ati unazeeka, alafu unakuwa huwezi kulala kupanda kwa nyumba yako, huwezi kuendesha gari, wajukuu wanang'ang'ana nazo, na wewe ndio ulitafutanga mali. Mimi nitaendesha gari yangu nikiwa hivi tu.
Mpaka Yesu arudi. Chumvi ndio maisha ya ulokole. Usipoteze ladha yako. Usipoteze ladha yako.
Hebu niguze ka kitu kadogo tu prophetically. Wale wanakujua nje wakija hapa church wanaweza kukuona kama Mkristo.
Wale wanatujua ile nje.
Yule msichana wa jirani umeanza kusumbua. Juzi alikwambia akuje church, ukamwambia kanisa yetu pastor atakangi watu kama wewe. Unasumbua msichana, msichana anakuambia si umeokoka, wewe si umeokoka, hata pastor mimi namuogopa, namuonaga kwa TV yako. Unamwambia awachane na mimi, na wewe uko na mimi. Unafikiria kuna ndoa mtafanya watu wawili ambaye haina ibada? Iwe ni ndoa. Unasumbua msichana wa form 4, baba yake amelipa school fees ya mwaka mzima, na unataka kuharibia msichana maisha. Ukizaa mtoto wako utakubali maisha yake yaharibiwe?
Hivyo unataka kuharibu mtoto wenyewe wa form 4. Mzee amesomesha mtoto amalize university, ako second year, umemsumbua.
Ukifika pale kwa geti ya church unatembea kama tutumisha, unaenda kuchukua sakramenti siku ya Mtakatifu Petro. Niseme ama niseme? Ambia, uliza jirani yako, chumvi iko? Muulize chumvi iko? Mume. Kuoa si mwanaume. Watu wote wanaweza peana mimba, lakini si wanaume. Kuoa si wanaume. Kuonyesha kuoa. Angalia hapa kwanza. Maana saluni si rapoteke bosekataba. Huwezi kufanya makeup na ramboseta taboseka.
Ripu sika tata sio manikio. Inahitaji pesa.
Na kanisa ya Salumu ni kanisa nzuri kwa kanisa zote nimewahi kusikia kama pastor.
Tunasaidiana watu kuoa, lakini hatutakusaidia kulea mke wako na mume wako. Kamati ipo, chairman yuko hapa, pastor atasimama, Victor atasimamia magari transport, lakini Victor atasimamia kutoa mimba, Victor atasimamia kwenda saluni, Victor atasimamia ya. Bwana Yesu asifiwe. Una ladha. Watu wanaokutana nje, wale wameokoka, wanaona ladha ndani yako.
Niruhusu nitumie mfano huu lakini si mzuri. Please. Kuna wanyama msituni ambao walikuwa wameumbwa na Mungu kukaa nyumbani. Mfano wa kwanza ni mbweha. Mbweha ni family ya umbwa. Lakini umbwa ilikubali kuwa mpole, mbweha ikawa arrogant. Unanipata lakini? Sasa unaweza kuwa mtu katikati ya watu ambao wanafugika na ukaamua kuwa a stray animal.
Mwenyewe haufugiki.
Ukitaka kujua historia ya mbweha, uliza Wanga na Wabukusu.
Vitu ambavyo tunavifanya kule nje.
Unakuta hata kijana mdogo ndiye ametoka college, ameanza kupata kibarua, anafuatafuata bibi ya jirani. Ameokoka. Mimi hata
Mimi hata na mapungufu yangu hapa, vitu yenye imeliwa ikatemwa. Unajua tu huyu ni mke wa fulani, bwana yake anaoga, anavaa, anatoka anaenda kazini, unaenda hapo mpaka anakuambia wewe si unaenda chai, achana na chai. Na si umeokoka, achana na wokovu. Sasa shikana na mimi. Mambo haya yanafanyika, watu wanakushangaa. Tunaenda kanisa nzuri, tunaenda ibada nzuri, lakini maisha yetu ladha, ladha, ladha.
Enda na mandizi zako wewe ukule. Uzuri wa kutumwa. Positions are privileges. Eat your banana as I preach. Hallelujah.
Positions as what? Privileges. So Luka anasema chumvi ikipoteza ladha yake, chumvi ikipoteza ladha yake haiwezi kurekebishwa.
Nataka kuhubiri injili katika neema hii, ili siku moja Yesu akirudi, wale ambao tutaenda ninyi mbinguni mshukuru Mungu, na wale hawataenda mbinguni mseme hii ni sisi wenyewe
tulichagua. Pasa alituhubiria kweli, ndani akionyesha njia. Mambo haya tunapitia, pasa aliyasema, tukachagua njia nyingine. Vitu vidogo ambavyo si kiwango chako vinapunguza thamani yako. Vitu ambavyo sio vya value vinapunguza value yako. Sasa ladha yako ikiwepo,
unaanza kujikeep busy katika nyumba ya Mungu. Najiunga na kwaya, najiunga na praise team, najiunga na usher. Kanisa yetu inakuanga na department zingine ambazo si za kawaida. Tuko pia na mabouncer hapa kiroho, najiunga na ma security force hapa. Kama una mwili kidogo ya kusongesha watu kando, Pastor Peter. Hii church iko na hiyo department. Hallelujah.
Intercessor, media, unamtumikia Bwana ili maisha yako yazalishe faida kwenye ufalme wa Mungu.
Niruhusu niseme mambo haya. How does God feel about useless saints? Mungu anasikiangaje kuhusu mtu ambaye hana faida na ameokoka?
Hasababishi faida yoyote katika ufalme wake
na amemuokoa. Your destiny will always involve a test. Your destiny will always involve a test. Oh my God. Hallelujah. That test will always be aimed at whether you want to be a blessing or whether you merely want to be blessed.
Katika kuokoka kwetu kuna mambo mawili. Unataka kuwa baraka ama unataka kubariki watu wengine. Unataka kuwa baraka kwa watu wengine au unataka baraka zako tu, selfish gain. Maisha yako yawe na mguso kwa watu wengine ama maisha yako yawe yanakutosheleza wewe peke yako.
I rarely walk in town on foot. And 7 years ago, I used to walk in town. Nilikuwa nakula hoteli moja sasa hivi imeuzwa, inaitwa Faulu Bank. Ilikuwa inaitwa what? I was one of the biggest customers wa Coffee Garden. I no longer go there. Nilikuwa natembea town, hakuna mtu angenijua. Leo nikitoka hapa na mguu kuenda mpaka hiyo Coffee Garden, itanichukua almost an hour. Because people know me.
Jina lako.
Man of God. Oh my God.
Pastor, nilisikia ulihubiri, ninakusikia, ulinibariki. Chumvi, chumvi, uwe na ladha ya maisha.
Hii message hapo nilisikia nikiambiwa hakutakuwa na amen, na kweli Roho wa Mungu asemangi urongo hakuna.
Uwe chumvi. Maisha yako we mlokole yakianza kuwapendeza watu wa dunia, 100%
Wokovu wako unakaswa.
Misimamo yako ya kiroho inawasumbua wale ambao wana tabia za kijanja janja.
Nilienda kuhubiri mahali fulani, rafiki yangu aliniintroduce huko. Sipendangi mialiko sana mimi kwa sababu siwavumilii, nafurahia kuwa pastor. Sasa wiki mara niko sipendi mialiko. Sasa alipofika pale asubuhi tumekunywa chai, tunapumzika kwa ofisi. Sijakataa hiyo, mfanyeni tu, ina shida, lakini kuna viwango. Kuja Robert kuja. Sasa tumekaa kwa ofisi na huyo bishop na mimi, na kulikuwa na mama mmoja Mkenya na jamaa mmoja kutoka South Africa. By the way, huwa anahubiri pia international platforms, ni vile sipendi kwenda sana. Na kama hujui hii pia ni international South Africa, Zambia, Tanzania na two Kenyans. Binti moja akaingia hapo, mama wa makamu huyu, mama na mtoto mmoja, watoto wawili, msichana wenyewe. Ni mshirika wa mwenyeji wetu. Alikuwa ameenda South Africa kuleta mzigo, akakuta revival imeanza, akasema nimesikia revival imeanza. Nilipofika baba nikaubwaga mzigo tu, nikasema hebu nimsalimie mgeni kwanza kabla sijapumzika. Kiswahili kizuri si utakatifu. Baba anaongeleshwa sasa. Baba alipofikiwa, dad, dad, dad. Na unajua mama anakuanga pia na ministry of in front. Sasa baba akashikwa na ministry of in front. Baba, daddy, daddy, daddy. Nikaona unajua kuna hadi tu unaweza hadi hata mwanao tu, lakini na ile, si ndio? Unaweza hata hadi mtoto wako, lakini unamhagi na ile. Kuna sehemu ambazo kuna terminals ambazo hazitakangi ugusane na mtu unaheshimu. I'm not being childish, I'm just being true. Sasa unaweza hata msichana wako, hata my own daughter, naweza hata mshirika hapa wanao kuna ile. Sasa hii ministry of in front ilienda juu ya kifua ya daddy. Nikaona ministry ya down inagusa. Sasa nikaendelea, napenda sana, nikaona vile hizo salamu, maana najua ukiona mwenzako ananyolewa cha kwako. Nikasema kabla nitie maji hebu nijue nanyolewa na nini hapa. Wakahagiana hapa, hagiana hapo, daddy, daddy, daddy. Baba hivi, baba kweli, baba kweli hivi umeongezeka, baba umenenepa kweli, baba Mungu amekusaidia, baba uko vizuri, baba yani hivi, baba, baba, baba. Nikasema hebu nione za baba zimeisha, sijui za mgeni. Akaenda kwa Mkenya mwingine, mama akasuguana hapo hiyo, mama, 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 mama. Tena yule mwingine akanifikia sasa. Ngoja. Si mlinitumianga pesa ndege nyinyi? Nyinyi si mlichanga hapa pesa mkatumia ndege nikiwa Zambia. Sipendi kumwagilia injili maji kwa sababu ya pesa. Mlichanga pesa hapo mkaniongezea ticket ya kutoka Tunduma, nimevuka, nimetoka Zambia na Konde, nimeingia Tunduma, napanda ndege tu Songwe, naruka mpaka Dar es Salaam. Mlichanga hapa pesa mkanitumia, nikapanda first jet kutoka Songwe airport pale Tunduma mpaka Dar es Salaam. Nikapanda ndege ya pili nikafika Nairobi saa 6 usiku, nikalala airport usiku. Nikapanda ndege ya Kisumu. Sitakangi kumwagia injili maji, maana vitu ukiharibu kuna siku utashindwa kurekebisha. Kama ni mchungaji na unalea washirika kwa uongo, kuna siku watakataa ukweli, maana walizoea uongo. Nikangojea, nikafikiwa. Akaniambia, Bishop, nimesikia habari zako. Akasema ndio. Akakuja, nikasema ngoja kwanza. Shalom. Mungu akubariki sana. Alafu nikamsalimia hivi.
Salimia muda mrefu sana, lakini na adabu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki my daughter. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Hey! Hey!
Hivi nyinyi mlipokuwa shule hamkufundishwa ya kwamba live wire haiguswi na mikono? Ha? Mimi si father, niko na mke. Na ukisikia mimi niko na mke, mtu wa Mungu, nakwambia for my son, kama mwanangu wa kwanza, stima iko. Sasa salamu zangu
nazimalizia wapi? Nashukuru sana, Mungu abariki sana. Asante, asante. Anajaribu kusema hapa na Mungu ni mwema.
Wajinga ndio wali wao. Wewe mwambie jirani yako usimwage chumvi kakanyagwa. Mwambie wewe ni chumvi, tunda ushuhuda wako.
Hebu tutoke, hebu tutoke, hebu tutoke. Wewe hivi mama unakuja hii kanisa, bwana yako hajaokoka. Mume wako umleta hapa Sunday moja, ndiye anakuja mara ya kwanza hajaokoka, anakuta mimi ndio niko na nyinyi tu sasa.
Huyo mume wako, huyo bwana yako atakuja hapa tena. Na vile tunatoshana height na mume wako, na vile tunakaa kani kama tuna love is jealousy. You don't know love is jealousy. Do you know love is jealousy? You don't know the word love is jealousy. It is jealousy. Sasa eti mimi kabla sijahubiri ni kuhagihagi hapo, kama ni wafupi na shuka atafika kiwango yako. Kama ni warefu naongeza miguu. Jamani, hiyo injili hatuhubiri hapa. Jamani, chumvi lazima itunzwe. Lazima chumvi itunzwe. Lazima ladha itunzwe. Haleluya.
Sasa umesimama, mimi nang'ang'ana kwa mguu wako. Unaona dadisi achia. Alafu sasa amekaa sana, roho wa Mungu ananiambia, "Hey, my daughter, God bless you. God bless you, my daughter. God bless you. Yeah, you shall be well. You shall be well. Yes.
The Spirit of God is telling me things are okay. Naona roho yako inapiga haraka, tulia kabisa. I am your spiritual father. Don't care, don't mind that. You are in the safe hand. I got the anointing flowing from my body inside your body. Which anointing, you liar? Which anointing? Which anointing? There is an anointing there. That's a liar. There is no anointing here.
Wasikilizaji wangu, Mungu awabariki sana.
Chumvi.
Kuna wachungaji wamefanya vituko mpaka ukimwona unashindwa kumwambia amen.
Anasema Bwana si unanyamaza, maana vituko anavyovifanya havina heshima.
Wewe umeoa mwanamke. Mimi nikuje kwako, nimewahi kuja. Umewahi kuambiwa na wewe nimekuja kwako kukuona huyu kama yuko. Tuongee nini? Mimi siwezi kupiga story na wewe. Ukija kwangu kuniona umekuja kuniambia kitu. Kama ni story you don't come. Siwezi kuja kwako ati uko kazini ati mama, wewe nimesikia ameenda Kibwesa ati yako njiani. Na alafu mimi naanza kuona TV. Ati tunakuta pasa anaona TV yako. Wanafanya tabia mbaya. Tabia mbaya ya ule ile, tabia mbaya
msoto. Kutembea kwa nyumba za washirika wako na kupiga piga story na kukula ugali mpaka unakunywa supu na maliza chakula ya watoto wajane. Sio roho ya wachungaji hiyo.
Huwezi niona, huwezi. Halo, sasa wewe bwana uko nyumbani yeye, nakuja. Sasa mimi napiga story, tunapiga story. Wewe unapiga story. Wewe ni mtoto wangu nakutuma unapiga story. Hiyo ndio mnasemanga na uhubiri vibaya. Hiyo ndio mahubiri vibaya. Mimi niende kwako. Alafu stima inapotea, nachukua mkaka hapa karo. Karo hapa, simama. Mimi nakuja nyumbani Victor yuko na kuona Victor yuko mbia ngojea, stima inapotea. Mimi na mke wako unakimbia kwenda kuangalia kwa mita. Kwa simu. Stima imepotea nikiwa na mke wako nyumba. Sasa twende tuangalie simu. Karo twende tuangalie simu. Tunakutana Victor kwa sababu nenda stima imepotea, dadia amepeleka kuangalia simu.
Ah, kuna mchezo hapo. Cheze na mke wa mtu. Peleka upako wako kwa madhabahu. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Injili sio kile inahubiri. Injili ni kile tunafanya. Wokovu sio kile unaongea. Wokovu ni tabia tulionayo. Tunza chumvi yako. Tunza chumvi yako. Tunza.
Unaenda kwa mshirika.
Jirani yangu very close, nimekuja huko tufanye nini? Uko nyumbani weekend umevaa kinyasa, mama ako na nguo za nyumbani, unaimba mkifanya vitu vyenu, unasikia gate tete tete. Wewe unakuja kufungua gate, mama anakimbia nje kwa nyumba kujipanga akae kama mshirika. Nitahubiri hata kama mtaki kusema amen.
Wacha nihubiri tu. Guza jirani mwambie weka chumvi. Tunza maisha yako ya kiroho. Kile unafanya leo kitaathiri maisha yako. Tunza ushuhuda wako, tunza maisha yako. Haleluya.
Nakuja huko kwa ofisi nafanya kazi, ulikuwa unakula kanisa hapo na soda ninaka. Na usiku kwambia ninakuja. Hata kama ni emergency I will call. Mimi sitawahi kukusurprise. I will call kwambia niko hapa karibu, uko wapi? Uko kazini, naomba nipite nikuone. Siwezi kuja kwako surprise, maana kuna vitu mnafanyanga nikiwapata. Si dhambi lakini ni sawa, lakini nikikupata utashindwa kuniangalia kwa macho. Si dhambi, ni mambo ya kazi. Na kuna vile mnakaanga kazini sio kama church leo. Na acha niseme tu. Jamani ni kweli.
Sasa pastor anaingia, wanakimbia kwa boma, anafika na mlikuwa mko wewe bora kinyasa yako, mama ako hivi na ako free free, ako chana, unafanya shughuli zenu. Mama anaona pastor ndio huyo. Oh, mama anakimbia kwa nyumba kuchukua essential services. Wewe unafungua gate, unaipasa anaingia anakaa. Mama anakimbia kwa nyumba anachukua, anafikiria amechukua kitambaa
afunge kichwa ndio hao mama kanisa.
Kumbe amechukua mapu ya South Africa. Pastor anashindwa, jamani, hebu tuombe. Kwa sababu kwa jina la Yesu naachilia baraka kwa naona kuna shimo moja pande hii na shimo moja Lake Victoria na Indian Ocean. Hey! Ambia jana tunda chumvi yako. Wanangu, tunda chumvi yako. Una heshima bado, una jina bado, una maisha ya kuheshimika. Hata kama ulipigwa panja, huo sio mwisho wako. Mungu anaweza kukuinua, Mungu anaweza kurekebisha. Hey!
Ninajua kwamba wewe ni unakaanga hapa sana, mimi najua kwamba na sitaki kujua. Wewe zaa watoto cha kuniangalia. Mimi najua kwamba nikuja kufanya nini? Ukiwa babu usijifanye kama mtoto ama ndugu ya watu, kusikiza kila vitu yenye washirika wako anasema, kila kitu nasikia, nimesikia, nimesikia, nimesikia. Unasikiliaga watu, umekuwa pastor mkora. Unasikiliaga vitu vingine hata na babu umesikia sijasikia. Ukisikia sijasikia, hiyo ndio ubaba. Baba asikiangi kila kitu, na baba achukuliangi kila makosa ya mtoto, na si kila vituko ya mtoto ni ya kuchapia.
Hey!
Ndio unaingia tu kwa nyumba, mama analeta kaugali kadogo hapo na kanyama. Pasta amefika, halo. Roba bwana asikie, mnasema na redio ati pasta. Mambo tatu. Ah, oh, gota. Mimi nigotana na wewe. Kama si corona ningekugota wewe. Kama si tu sheria nisingekugota.
Hapana. Wewe ni mwanangu. Una heshima yako, una jina lako, una ladha yako. Haleluya. Tunza.
Sasa hii kitu imepotea. Mtu anaokokaka mwezi wa kwanza pili akishaingia kazana kwa mwenyeji, anafundishwa na wenyeji vituko vya ndani.
The internal affairs.
Keti baba. Nimalize statement na nifunge twende main service. Leo ninahubiri masaa machache sana kiungwana ungwana. Your destiny will always do what? Involve a test. That test will always be aimed, sorry, at whether, okay, you want to be a blessing or whether you merely want to be blessed.
Because once you reach that test,
God uses it to examine your heart. Are you here for him?
He uses that test to examine your heart. Are you in the house of God for him? And when you are here for God,
the first thing that will come in your mind is obeying God.
Living a life that pleases God. If you are here for God, the first thing that comes in your mind, because salvation begins at obedience stage, surrendering stage. I want to follow you. I want to hear you. I want to walk with you.
Mhubiri ametoka hapa na watoto wasichana wawili, anaenda ibada kanisani Jumapili. Wakaenda ibada ikaisha, akachukua binti mmoja akaweka kwa boda, enda nyumbani. Akabaki na mkubwa. Kumbe amebakisha mkubwa, amemtamani mtoto wa kumzaa. Kuja na pikipiki. Fika hapo mbele, mvua ikaanza kunyesha, wakajikinga. Kujikinga penye walijikinga, anarepu mtoto wake. Mama anashindwa, nitaambiaje kanisa baba yao kiroho na baba wa nyumbani ni rapist. Ananyamaza, mama ananyamaza. Anaogopa kupoteza ndoa yake na anapoteza kupoteza kanisa. Mzee aka advance, akaitaisha yule mdogo pia akarepu. Yes. Mama akafika mahali akasema, penye imefika sasa ni wasi. Nitafanyaje? Nikisema hakuna church na mimi sitakuwa na ndoa, huyu mtu ataniua. Na pastor anapendwa na mkubwa wake. Mama akigusa mkubwa hatakubali, maana anatoanga sana. Ndio hapa kwetu kutoa haikupatii position. Hapa watu wanapewa nafasi tu kwa sababu wako genuine. Na kutoa haikupatii favor. Unapewa favor na Mungu tu. Watoto wale wamenajishiwa na baba yao. Beba Biblia kubwa ya King James Version na hubiri Injili.
Na nitakusaidia labda kuelewa. Kama kuna kitu kigumu kanisani, wale watu ambao wanahubiri kutubu kama wamefungwa.
Yehoshafati alishikana na mfalme anaitwa Ahabu, aliyekuwa mfalme mbaya sana. Siku moja wakaenda vita wakiwa allies ama coalition. Maji ikaisha. Wafalme wa pili nafikia 3:15. Maji ikaisha. Wakaenda kwa nabii kuuliza. Yule nabii akasema, kama si wewe Yehoshafati singetoka kuongelesha, maana umetembea na mtu mbaya. Weka viwango vyako. Weka viwango vya imani yako. Weka viwango vya testimony yako. Kuna siku itakulipa. Inamisha kichwa chako. Nimeongea na wewe kama baba maneno magumu sana. Magumu sana. Sana, siku za leo ni magumu sana. Lakini kuna mtu anasema mimi dadi naelewa. Message kama hizo zinabariki maisha yao. Are you useful? Are you useful in the house of God? Are you useful in the kingdom of God? Baada ya Mungu kukuokoa, baada ya Mungu kukuponya magonjwa, je, Mungu anaweza kuona faida yoyote katika maisha yako ukiwa katika nyumba ya Mungu? Je, kuna faida katika ufalme wa Mungu kwamba umeokoka? Je, kuna faida ambayo Mungu anaionanga kwa sababu ya presence yako katika nyumba yake? Father, I thank you. Father, I worship you. Father, I